Ama uko katika lile kundi ambalo tulifundishwa asubuhi?
Which place are you?
Wewe uko wapi?
Are you sanctified?
Wewe umetakasika?
Second Thessalonians
Ani Wathesalonike wa pili
chapter number 2 verse 13.
pale mlango wa pili mstari wa 13.
Church, we are being sanctified by the Spirit.
Ani kanisa tunatakaswa kwa Roho.
We don't need any food.
Hatuhitaji chakula yoyote, hatuhitaji maji.
We don't need any water. What we need is the Spirit.
Kila ambacho tunahitaji ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you are in this place, I pray for you that you may be sanctified.
Kama uko hapa mahali, ninakuombea ya kwamba ukatakasike,
Be sanctified.
ukatakasike, ukatakasike,
Be sanctified. Be sanctified.
ukatakasike.
The Spirit searches all things.
Ani Roho anatafuta mambo yote.
If you are here and there's something you are hiding, we are just giving you time because the Spirit is at work.
Kama uko hapa na kuna kitu ambacho unaficha, tunakupatia tu muda, kwa sababu Roho yuko kazini,
He's at work.
yuko kazini.
If I'm a fake pastor,
Ani kama mimi ni mchungaji tapeli, wewe nipatie muda.
give me time. The Spirit will show you.
Ani Roho atakusimulia,
The Spirit will bring that person to you.
ani Roho atakufunulia huyo mtu ni nani.
If I'm a fake pastor,
Kama mimi ni tapeli mkora jambazi, hauhitaji kuamini ushuhuda wangu.
you don't need me to testify. You need the Spirit.
Katika Roho
He will search and bring me to you.
atatafuta na akuletee mimi kwako na ukora yote kama niko nao.
Hallelujah.
Amina.
In First Corinthians chapter number 2 verse 10.
Wakorinto wa kwanza 2:10.
As I finish up,
Wakati namaliza,
the Spirit fills the believers.
ani Roho anajaza waumini.
Hallelujah.
Amina.
Praise and worshipers.
Ani wale wa kuabudu na kusifu.
This 2026,
Ani mwaka 2026 ninaombea wewe ni nabii, naombea wewe mtume,
I pray for Nabii. I pray for the apostle. I pray for Minister Mira.
naombea wewe mwimbaji Mira,
Those who are worshiping together with us.
wale ambao mnaimba hapa.
That 2026,
Ana 2026
we are going to allow the Spirit to fill us.
tunaenda kukubali Roho kutujaza, Roho kutujaza, Roho kutujaza, Roho kutujaza.
The Spirit to fill us. The Spirit to fill us. The Spirit to fill us. After being filled up,
Wakati tumejazwa,
we shall begin to sing our own songs.
tutaanza kuimba nyimbo zetu.
Hallelujah.
Haleluya!
I want to begin to worship Justus songs.
Nataka kuimba sasa nyimbo za mwinjilisti Justus.
I want to begin to sing prophetess songs.
Nataka kuanza kuimba nyimbo za nabii wetu Francisca.
I want also to record them.
Nataka hata pia kuzinakili,
Also to dance those songs at my own house.
hata pia nikacheza zile nyimbo katika chumba changu,
To listen them at my own house.
nikazisikiza katika nyumba yangu.
I am tired listening Rose Muhando songs.
Nimechoka kusikiza nyimbo za Rose Muhando kila wakati, na niko na nyimbo za waimbaji wangu hapa,
Yet I have them here. I have very powerful worshippers who are greater than them.
niko na waabudu ambao hawabahatishi
Yet they are sitting on those anointing.
na wanakalia vipawa vyao,
They are playing around those gifts.
wanachezea vipawa vyao, lakini Bwana ananena
But the Lord is saying, the Spirit is filling our heart.
hapa, Roho anajaza roho zetu.
May you be filled up.
Ukajazwe, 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 ukajazwe.
May you be filled up. May you be filled up. May you be filled up. 2026.
Ni mwaka 2026, ukajazwe kwa jina la Yesu.
May you be filled up. In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
The last but not the least.
Ni ile ambayo ni ya mwisho lakini si ya mwisho kabisa.
The last but not the least.
Ile ambayo ni ya mwisho lakini si ya mwisho kabisa.
Now, if you want to understand, the Spirit fills our heart.
Ukitaka kuelewa vile Roho anajaza mioyo zetu,
In Ephesians chapter number 5,
Waefeso 5 18.
verse 18. Hallelujah.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says
Biblia inatuambia
the Spirit,
Roho Mtakatifu.
and I want to finish to that. That is my last point, because I know time is now over.
Nataka kumalizia hiyo. Najua kwamba muda umekwisha.
The Spirit
Roho
glorifies Christ.
ani inashuhudia Kristo ni nani.
Hallelujah.
Amen.
If you want to glorify Christ,
Kama unataka kumtukuza Yesu, kubali Roho afanye hivyo kwa niaba yako.
allow the Spirit in you. Let us be on our feet.
Wacha tukasimame sasa.
Be on our feet.
Simama sasa.
Be on our feet.
Simama sasa.
The Bible says the Spirit glorifies Christ.
Biblia inasema Roho inatukuza Yesu Kristo.
If the Spirit is glorifying Christ,
Kama Roho inamtukuza Yesu Kristo, wewe utafanya nini?
what can you do? What can you do?
Utafanya nini?
Looking around what he has done to you,
Akiangalia yale yote ambayo amefanya kwako, utafanya nini?
what can you do? What can you tell him?
Wewe utamwambia nini?
There's something you can tell Jesus.
Kuna kitu ambacho utaambia Yesu.
There's a way you can glorify Christ
Kuna vile utaweza ambia Yesu kitu
according to the Spirit that you have received.
kulingana na Roho ambayo umempokea.
The Spirit of truth.
Ni Roho wa kweli.
Hallelujah.
Amina.
I want us to lift up our hands.
Nataka ukainue mikono zako zote juu.
I don't know how you're going to communicate to your Father,
Sijui vile utaongelesha baba yako, lakini ombi langu ni hili: fungua moyo wako na ukamtukuze Yesu vile atakuongoza.
but this is my prayer. Open your heart and glorify Jesus. Open your heart and glorify Jesus.
Fungua moyo wako, anza kunena na Yesu.
In the book of John chapter number 16 verse 14.
Katika Yohana 16:14.
The Spirit helps us to glorify Jesus.
Ni Roho anatusaidia kumtukuza Yesu.
It glorifies Jesus.
Inamtukuza Yesu.
Now begin to glorify Jesus to what he has done and to what he is about to do
Anza kumtukuza Yesu kwa yale ambayo amekutendea, yale ambayo anatarajia kutenda, kwa yale ambayo hajatenda na atatenda.
and to what he has not done. You glorify Jesus.
Endelea kumtukuza Yesu.
Open up your heart and glorify Jesus.
Fungua moyo, anza kuomba.
I want to hear people opening their heart.
Nataka kusikia watu wakiomba.
Pray in the name of Jesus.
Bwana, ninasema ni asante Baba, ukashuhudie mambo makubwa Baba katika maisha yangu.
Father, we worship you. We glorify you, Jehovah. We glorify you, our Father.
Bwana, ukasema ya kwamba wewe ni kimbilio, wewe ni jemedari, wewe ndio kila kitu ambacho tunahitaji, wewe ndio mwalimu, wewe ndio unayefichua Baba, kupitia kwako Baba tunaweza kukuabudu.
We glorify you, our Father. We are here, Lord. We are here, Jehovah God. We worship you. I have come to know that you are my Father. I have come to understand that, Lord, you are my Father.
Bila Roho hatuwezi.
You are my Father, Lord.
Baba, tuelekeze.
We worship you.
Baba, unatosha, unaweza.
We worship you, our Father.
Wewe ni msaada wetu, wewe ndio ngome, wewe ndio kila kitu ambacho tunahitaji.
We worship you. We worship you, our Father. We worship you, God.
Yesu Baba, ukatutawale, hakuna mwingine kama wewe Baba, wewe ndio mwalimu tosha.
My heart glorifies the Lord. My heart glorifies the Lord. Moyo wangu mwabudu Bwana.
Nimesema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Moyo wangu mwabudu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Hatuhitaji watapeli wanaotaka kutuibia, hatuhitaji watapeli wanaotaka kuturoga Baba na kutupotosha Baba na mafundisho ya dini Baba, wakatupotoshe Baba na tamaduni, wakatupotoshe Baba na misukumo za dunia Baba, ninakataa yote ya dini, ninakataa mawazo yako, nakataa misukumo za mwili Baba, ninakubali ukaniongoze, ukanitawale, ukanifunulie siri zako Baba, kupitia kwangu nitumie kwa ufunuo mpya Baba, nitumie kuleta mambo mapya katika jina la Yesu Baba, ukajidhihirishe Baba, na utukufu ukapate kukurudia katika jina la Yesu.
I glorify you, Jehovah. I glorify you, Jehovah. Open up your heart and speak to the Lord. In the name of Jesus Christ. Lord, I worship you. Father, I glorify your name. You are powerful, Lord. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Thank you, Jehovah. Thank you, our Savior. Thank you, our Lord. Thank you, our Father. 2026, Lord, is my year to walk with you in the name of Jesus. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. Thank you, our Father. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Before we pray,
Kabla hatujaomba,
if you are there
kama uko hapa
and you want us to pray together with you,
unataka tukaombe pamoja nawe, huu ndio muda wako.
this is your time. You feel that I want prayers.
Unaomba ya kwamba unahitaji maombi, ninahitaji maombi.
I want prayers. We are here to pray together.
Yaani tuko mahali hapa kuomba pamoja.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says that the Spirit testifies together with our spirit that we are the sons of the Lord.
Biblia inatuambia ya kwamba Roho inashuhudia pamoja na roho wetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
There's nothing too hard to the Lord to do.
Hakuna ambacho ni kigumu kwa Mungu.
If you are there and you want us to pray together, you come, we shall pray together.
Kama uko hapa unahitaji tuombe pamoja, wewe kuja, tutaomba pamoja.
You come, we shall pray together.
Wewe kuja, tutaomba pamoja.
There is power of the Lord in this place.
Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa.
There is the mighty power of the Lord in this place.
Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa.
The Lord is ready to heal our sickness.
Mungu ako tayari kuponya magonjwa yote.
The Lord is ready to meet us at the point of our needs.
Ako tayari kukutana na mahitaji yetu.
There is nothing that is too hard for him.
Hakuna ambacho ni kigumu kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
As the Bible says, call unto me.
Vile Biblia inasema, ani kujeni kwangu, ani niiteni, niiteni nami nitawajibu.
Call unto me. Call unto me, and I will answer. I don't know what you are trusting for the Lord, but I want to assure you, the Lord is faithful.
Sijui unatarajia Mungu nini, lakini nataka nikuhakikishie Bwana ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He will answer that prayer.
Yeye atajibu ombi lako,
He will intervene in that prayer.
ataingilia kati hiyo hali, ataingilia.
That is situation. May the Lord intervene in the name of Jesus. Lift up your hands and now begin to declare.
Inua mikono zako, inua mikono, anza kuomba.
If you are sick here, declare healing in the name of Jesus.
Kama wewe ni mgonjwa, anza kuomba uponyaji kwa jina la Yesu.
Before we pray together, you declare that healing.
Kabla hatujaomba wote, anza kuomba uponyaji.
Call upon the healing in that situation.
Ita uponyaji katika hiyo hali.
Declare the word.
Anza kuomba neno, omba neno, omba neno.
Declare the word. Declare the word. Power manifestation.
Ani jina likajidhihirishe, nguvu zikajidhihirishe kwa jina la Yesu.
Hallelujah. In the name of Jesus. Speak to the Lord.
Anaambia Bwana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. He is listening.
Yeye anasikia, anasikia, anasikia.
He is listening. He is listening. Use any language.
Tumia lugha yoyote, anasikia kwa jina la Yesu.
He is listening. In the name of Jesus. He's about to perform miracles.
Ako tayari kutenda miujiza, ako tayari kuponya magonjwa, ako tayari kuingilia hiyo hali.
He is about to heal your sickness. He is about to intervene in that situation. But he's waiting you to declare it.
Anatarajia wewe ukaseme, achilia mambo yote kwake, achilia kwake kwa jina la Yesu.
Surrender that thing before him. Surrender it before him. In the name of Jesus. You speak to the Lord.
Zungumza na Mungu wewe, anza kuomba kwa Mungu, anza kuomba kwa jina la Yesu.
Speak to the Lord. Speak to the Lord. In the name of Jesus.
Omba, nenda mbele za Mungu, omba.
Speak to the Lord. Speak to the Lord.
Asante Yesu, ninasema unatosha.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya utumishi wako.
Baba, ninaomba kwa sababu wote ambao ni wagonjwa, Baba, kutana nao katika yale magonjwa, wale ambao wamepungukiwa mahitaji, inaweza kuwa ni mavazi, inaweza kuwa ni makazi, inaweza kuwa ni chakula Baba, inaweza kuwa na mahitaji ya pesa Baba, inaweza kuwa ni kazi Baba, inaweza kuwa ni ndoa Baba, unajua yale ambao wamepungukiwa Baba, kutana nao.
Bwana amesimama katika madhabahu. Yesu, unajua haja ya mioyo yao, unatambua kilichowaleta katika madhabahu. Basi tunaamurisha roho, tunaamurisha huyo roho akaweze kuchukua usukani katika jina la Yesu Kristo. Huyo roho akatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Huyo roho akachukue nafasi na kutawala na katika jina la Yesu tunatumana hilo neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, ukatawale Baba, ukatuongoze, uhimidiwe Bwana, ukainuliwe. Wewe ni mtakatifu, wewe yote Baba, tawala, waweke uhuru, waondolee laana, waondolee magonjwa, waondolee mapepo, waondolee maradhi Baba, kila aina yote ya nguvu za giza Baba, ambaye inaweza kuwa imetumwa kwao Baba, kila uganga Baba, kila aina yote ya mawazo mabaya yakapata kushindwa katika jina la Yesu.
You are setting them free. You are setting them free. You are setting them free. You are healing every disease. You are intervening in every situation. Lord, we welcome you to intervene in every situation. Katika jina la Yesu, ingia kwa kila hali, kila mpendo ambaye amesimama mahali hapa, ingia kwa kila hali, tembea kwa hiyo hali, tawala kwa hiyo hali.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu ambaye unatosha.
Lord, we pray that you may intervene in that situation.
Waponye wote nao wakatambue ya kwamba unatosha, ya kwamba unaweza.
Yes, it has been seen to be hard for us, but what we know, there is nothing that is too hard for you.
Ukatukuka Bwana, ukapate kuinuliwa.
Lord, we pray that may you touch them, may you meet them at the point of their needs in the name of Jesus.
Ninalisifu jina lako, ninaliabudu jina lako. Umeinuliwa Bwana, umesujudiwa, hakuna mwingine kama wewe.
Lord, we destroy every power of sickness.
Ninakushukuru Baba, ninapokea sifa Baba na utukufu Baba na nguvu Baba na uwezo wote Baba, ukatawale wale walio waganga Baba, waponye wale ambao wametawaliwa na dhambi Baba, watakase wote katika jina la Yesu.
We destroy every power of sickness. We destroy every channel of sickness in the name of Jesus. Lord, we pray for them. We pray for your people. As the Bible says, we shall lay our hands. Oh, yes.
Unatosha Baba, unawaoza Baba, wanapoponya wacha wakajua kwamba ni kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
There is something that the Bible tells me.
Kuna kitu ambayo Biblia inaniambia,
We shall lay our hands on the sick people and those who have hard situation.
tutawawekea mikono wale ambao ni wagonjwa, wale ambao kuna hali ngumu, hao watu watakombolewa.
Now they will be delivered. Now raise up your hands.
Inua mikono zako.
As I with the evangelist, we want to lay our hands on you.
Mimi na mwinjilisti tunataka kuwawekea mikono, na kila najua
And what I know, that When you believe in that name, when you believe, he is so faithful.
Kama utaamini kwa jina la Yesu, ukiamini kwa jina la Yesu, na wewe ukiamini kwa uaminifu, yeye ni mwaminifu kwa yeye kufanya hayo.
He is faithful to do it in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu tunawakujia sasa, wakati tunawekea mikono ani katika vichwa vyenu kwa jina la Yesu.
Now we are coming to you as we lay hands on you, on your heads, in the name of Jesus. Father, we are laying our hands the way you have instructed us, that we shall lay our hands and they shall be healed.
Ani Bwana, tunawekea mikono vile ulituagiza, tutawekea mikono hawa wataponywa bure, hali zao zitabadilishwa kwa jina la Yesu.
Their situations shall be changed in the name of Jesus. Because of this family, because of his son, we have laid our hands on them.
Ani kwa hii familia, kwa sababu ya huyu mtoto tumewawekea mikono.
Now release the power of healing in the name of Jesus.
Baba, fanya uponyaji kwa jina la Yesu.
There's no more sickness in their lives, in their marriage, in their family, in the name of Jesus.
Hakuna tena magonjwa katika maisha yao, katika ndoa yao, katika familia yao, kwa jina la Yesu.
He is healed.
Yeye ameponywa, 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 ameponywa kwa jina la Yesu.
He is healed. He is healed. He is healed. He is healed. In the name of Jesus. We pray and believe.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
He is healed now.
Ameponywa sasa kwa jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, you have instructed us to lay our hands to your servant.
Umetuagiza tumewekea mikono kwa mtumishi wako, yeye ni msimamizi hapa, hatujui hali yake.
He is a deacon in this place. We don't know his situation, but you know, because he has told you.
Bwana, unajua, amesema Bwana,
Now, Lord, reveal yourself to him. Intervene in that situation.
ani ingilia hali yake, ingilia hali yake.
Intervene in that situation. We believe in you. We trust in you because you are holy.
Tunaamini kwako, tunaamini kwako kwa sababu wewe ni mtakatifu na imetendeka kwa jina la Yesu.
It is done in the name of Jesus. We pray and believe.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Thank you, my brother.
Asante ndugu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Lord, you have instructed us that we shall lay our hands and they shall be healed.
Bwana, umetuagiza tutawekea mikono na wataponywa.
Now we have laid our hands on the deaconess.
Tumeweka mikono kwao na hapa katika msimamizi, na tunaomba kile ambacho kinamsumbua Bwana ukaingilie kati.
And now we pray, whatever that is disturbing her spirit, Lord, may intervene. If it is sickness, we destroy it.
Kama ni magonjwa tunaiharibu, tunaing'oa kwa jina la Yesu.
We uproot it in the name of Jesus. Now, Lord, we pray, if it is any situation that is disturbing her spirit, Father, intervene.
Bwana tunaomba kama ni hali yoyote ambayo inasumbua roho wake, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati katika jina la Yesu.
Lord, intervene. Lord, intervene. Intervene in the name of Jesus. We pray for her family. We pray for her husband, her children.
Tumeomba kwa familia yake, tumeombea bwana yake, ni watoto wake.
Father, we pray for them.
Bwana tunaombea, Baba ongea nao, Baba waongeleshe, Baba wafundishe, simama nao katika jina la Yesu.
Minister to them. Speak to them. Teach them. Stand with them in the name of Jesus. It is done in the name of Jesus.
Imetendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Father, you have instructed us that we shall lay our hands on the sick people and those who have hard situation.
Bwana umetuagiza tutawekea mikono ambao ni wagonjwa, wale ambao wako na hali ngumu.
And Lord, you shall intervene.
Bwana utaingilia kati.
My Father, my God, we are laying our hands on our brother Dalmas.
Baada wangu Mungu wangu, tumewekea mikono hapa ndugu yetu Dalmas.
Father, we speak as we declare that hard situation.
Baba tunaombea wakati tunaendelea kuzungumza hali ngumu yoyote ambayo unaifanya kuwa rahisi kwa jina la Yesu.
Now you are making it to be easy. In the name of Jesus. If it is this sickness, we uproot it.
Kama ni magonjwa tumeing'oa.
Lord, we pray, may intervene into his heart desire.
Bwana tunaomba ukaingilie kati katika moyo wake.
May you reveal yourself to him, oh Lord.
Baba jidhihirishe katika yeye, kwa sababu yeye badilisha familia yake, kwa sababu yake Baba fanya kazi katika nyumba yake, kwa sababu yake ukampatie ushuhuda katika jina la Yesu.
Because of him, change his family. Because of him, turn his family. Because of him, give him a testimony. In the name of Jesus. It is done in the name of Jesus.
Imefanyika katika jina la Yesu.
We pray and believe.
Tumeomba na kuamini
Amen. Father, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, you have given us the power and authority to lay our hands.
Umetupatia nguvu na mamlaka kuweka mikono.
Now we are laying our hands together with my brother Justus, with my sister here, my Father, my God.
Tumeweka mikono hapa kwa sababu na ndugu yangu Justus, hapa kwa sababu ya dada yetu. Bwana wangu Mungu wangu, kama ni magonjwa tumeing'oa kwa power.
If it is sickness, we uproot it by the power that you have given us.
Baba, kwa uwezo ambao umetupatia, kama kuna hali yote ngumu, tumeomba ukaingilie kati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
If there's any hard situation, Lord, we pray that may intervene in the name of Jesus. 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 We pray for her family.
Tumeombea familia yake, tumeombea ndoa yake, tumeombea watoto wake.
We pray for her marriage. We pray for her children. Lord, may you see them.
Baba ukawaonekanie, wacha wakaone, wakapate kibali kwa macho yako katika jina la Yesu.
Let them find favor in your eyes. In the name of Jesus, we have prayed.
Tumeomba na tumeamini.
Amen. Amen.
Amen. Father, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, you have instructed us that we may lay our hands.
Umetuagiza tukawekee mikono.
Now, Lord, we have laid our hands together with my brother Justus.
Bwana, tumeweka mikono ana kwa sababu ya ndugu yangu Justus, na tunaomba katika moyo mmoja.
And now, Lord, we are moving in one faith. My sister is before us.
Hapa dada yetu ako mbele yetu,
Lord, we don't know what is disturbing her mind.
hatujui kile ambacho kinamsumbua, hatujui
We don't know what she is first suffering from.
kile ambacho anapitia, kile ambacho tunajua, unajua yote.
But what we know, you know it all. As Lord, you have said, we may bring every laden before you.
Vile umesema tunaleta mizigo zote kwako,
That, Lord, you are going to give us rest.
utatupatia pumziko.
Now she is here.
Ako hapa, tumemuombea, tumeombea mwili wake, tumeombea moyo wake, tumeombea roho yake, tumeomba kwa akili yake.
We pray for her. We pray for her body. We pray for her heart, her spirit. We pray, Lord, for her mind. May you change her.
Baba mubadilishe, Baba muponye.
May you heal her. If there's any hard situation disturbing her, Lord, intervene in the name of Jesus.
Kama kuna hali yote ngumu ambayo inamsumbua, Baba ingilia kati kwa jina la Yesu.
Because of her, her family is saved.
Kwa sababu yake Baba, familia yake imeokolewa.
Because of her, her family is set apart.
Kwa sababu yake familia yake imeweza kutengwa Baba, kwa sababu ya wewe.
Because of you. Thank you, our Father, because, Lord, you have done it.
Asante sana Bwana Yesu kwa sababu umetenda.
In the name of Jesus, we pray and believe.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. My Father, my God, through the power that is given unto us, through the instruction that we shall lay our hands to the sick people, they shall get healed.
Ani Baba yangu Mungu wangu, ani kupitia kwa nguvu ambayo umetupatia, ani kupitia kwa maagizo ambao tutawekea mikono kwa wale ambao ni wagonjwa wataponywa.
We have laid our hands upon your servant, Faith, that she is here before us.
Tumewekea mikono Baba kupitia kwa watumishi wako hapa, yani imani ako mbele zako, tunamuombea yeye, tunaombea yeye Baba, uponyaji, nguvu ya uponyaji.
We pray for her. We pray for her. Power of healing. Power of healing. As she grows up, she is your servant.
Vile anapoendelea kukua, yeye ni mtumishi wako, umemtenga Baba kwa sababu ya kazi kuu ambayo iko mbele yake.
You have set her apart because of the great work that is before her. Now, Lord, I pray, may you heal her.
Baba, tunaomba ukamponye Baba, ukamponye, ponye baada mbavu zake, ponya mbavu zake, ponya Baba ngozi yake, Baba ponya akili zake, ponya moyo wake, ponya hata kichwa chake katika jina la Yesu.
May you heal her. Heal her bones. Heal her bones. Heal her skin. Heal her mind. Heal her heart. Heal her head. In the name of Jesus. She is healed.
Baba ameponywa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We thank you for our sister who has brought her here together with her faith.
Asante kwa dada yetu ambaye amemleta pamoja naye, tunaomba wewe ukafanye Baba kulingana na mapenzi yako kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
And Lord, we pray that, Lord, may you do it according to your will. In the name of Jesus, we have prayed and believe. Amen. Lord, we pray. In the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, this is our pastor.
Hapa huyu ni mchungaji.
Lord, we have seen that seed.
Hapa tumeona hiyo mbegu, yeye ni mchungaji, tunamuombea ani hiyo mbegu ikakue.
He is our pastor. Lord, we pray for him. That seed to grow. I know there's a battle,
Najua ya kwamba kuna kitu lazima akashinde Baba, magonjwa lazima akashinde Baba, kuna magombano lazima akashinde.
but he must win. The sickness, but he must win. There is quarrel, but he must win. He is a winner.
Yeye ni mshindi, kwa sababu Biblia imetuambia sisi ni zaidi ya washindi.
Because the Bible has told us we are more than the winner. We are more than the conquerors.
Baba, tuko zaidi ya washindi.
Father, I pray for your servant.
Naombea mtumishi wako
Everything, Lord, you have instructed us, we have done it.
Baba, yale ambayo umetuambia tumeyafanya.
Now we uproot every sickness from this body, from this church.
Tunang'oa kila aina ya magonjwa Baba katika mwili huu Baba, katika mtoto huyu tumeomba
Lord, we pray that may reveal yourself to him.
ukajidhihirishe kwake, ukamponye.
May you heal him, because you are our healer.
Wewe ndiye mponyaji.
Thank you for the power of healing, because it has been done.
Asante kwa sababu ya nguvu ya uponyaji imefanyika katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
In the name of Jesus, we have prayed. Amen. Amen.
Amen, amen.
Father, thank you.
Asante Yesu.
This apostle,
Baba huyu ambaye ni mtume, kila wakati
every time, he always speaks of going to America
anaomba kwa sababu ya kwenda kwa Amerika kutangaza Injili.
because he knows this message of truth
Anajua Injili hii ya ukweli
has not yet reached to America.
haijafikia Wamarekani.
Now he's prepared to go to the nations.
Anajiandaa kwenda katika mataifa.
I pray for him.
Namuombea,
I release the power of servanthood.
ninaomba kwa sababu ya nguvu ya utumishi.
I pray for the power of servanthood.
Ninaomba kwa sababu ya nguvu ya utumishi.
The mantle of servanthood to fall upon him.
Baba, nguvu ya utumishi ikaambatane naye, ikaambatane naye, ikaambatane naye, ikaambatane naye.
To fall upon him. To fall upon him. To fall upon him. Nations shall bow down before him.
Mataifa yatainama juu yake, hata wafalme watasikia sauti yake, marais watatii sauti yake, hata watu wengi watashututu,
Kings shall listen to his voice. Presidents shall hear his voice. Men shall fear him because he carries the mantle.
kwa sababu amebeba upako.
In the name of Jesus, I pray because of his family.
Katika jina la Yesu. Ninaomba kwa sababu ya familia yake, ukawasaidie, wakamukuza katika njia ya kiungu,
Lord, may you help them to raise this young man. Because, Lord, we understand there is much happening.
kwa sababu tunaelewa Baba, kuna mambo mengi yanatendeka.
But what I know, when you are at a throne, you are watching every man's heart.
Kila ambacho ninajua, wewe unapokuwa katika kiti chako cha enzi, unatazama mambo yote ya kila mtu na unatujua Baba, mioyo zetu ziko takatifu ni kwa ajili ya mtumishi huyu.
And you know us. Our heart is genuine toward this young man. He is the youngest apostle
Yeye ndiye mtume mdogo ambao tuko naye katika chumba hiki.
we have in this room. The way you call Jeremiah.
Vile ulipo amwambia Yeremia, Yeremia akasema, mimi sina cha kunena, sijui vile cha kunena, lakini tunasema Baba, nyamaza,
Jeremiah said, I have nothing to speak. I don't know how to speak. But you said, shut up, because I am going to speak before you.
mimi nitaongea ndani yako Yeremia.
Now, before this young man,
Baba, mbele ya mtumishi huu, ongea ndani yake, ongea ndani yake.
speak before him. Speak before him. In the name of Jesus, we have prayed and believe.
Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen, amen.
Give God a hand clap.
Ani furahia Yesu, furahia Yesu.
Give God a hand clap. There's another one.
Ani kuna mwingine pia.
Wow. Mercy, mercy. It's a miracle.
Ani hii ni miujiza.
Hallelujah.
Amen.
This miracle.
Ani huyu ni muujiza.
There is things that is going to follow us.
Ani kuna mambo yataambatana nasi vile Biblia inasema.
The way the Bible says. Mercy is a miracle.
Ani huyu Masi ni wa muujiza.
A child who was given birth with 5 months and a half.
Alizaliwa na miezi 5 na nusu.
And now look how beautiful she looks.
Angalia vile ni mrembo.
Hallelujah.
Amina.
Father, in the name of Jesus, you have instructed us to lay our hands to our sons and daughters
Bwana, katika jina la Yesu, umetuagiza ani kuwekea mkono ani kwa ndugu zetu na vijana wetu wale ambao hawasikii vyema.
who are feeling unwell. Now, Lord, you have raised our hand upon their heads.
Baba, tumeweka mikono zetu Baba kwa vichwa vyao, tunaomba uponyaji Baba, tunaamurisha uponyaji Baba kwa vichwa vyao mpaka katika vidole vyao.
We speak healing. We decree healing from their head to their toes. Lord, we pray for the power of healing.
Tunaomba kwa sababu ya nguvu ya uponyaji, ukamponye Masi.
May you heal Mercy. She is your servant.
Yeye ni mtumishi wako, unamjua vyema Baba, hata zaidi yetu Baba, kabla hujamuumba ulimjua.
You know her more than us. Before you created her, you knew her. Now, Lord, we pray, may you protect her, heal her, minister to her, speak to her in the name of Jesus.
Tunaomba ukamlinde Baba, ukamponye, ukanene naye, ukazungumze naye katika jina la Yesu.
We pray for her family.
Tumeombea familia yake kwa sababu yeye familia yake imeokolewa, kwa sababu ya yake familia yake imeponywa katika jina la Yesu.
Because of her, her family is saved. Because of her, her family is healed. In the name of Jesus. We thank you and we believe in you that, Lord, it is done.
Tunakuomba na tunakushukuru. Amen, amen.
In the name of Jesus, we have prayed.
Amen, amen. Tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Patia Yesu makofi.